Kusudi ni nini? Kusudi ni lengo ambalo Mungu ameliweka ndani yako au kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa hiyo wewe haukuzaliwa tu kwa bahati mbaya, umezaliwa ili uikamilishe hiyo kazi, na hakuna mtu mwingine anayeweza kuikamilisha hiyo kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ni vyema wewe kujua ni kazi gani ambayo Mungu anataka uikamilishe ukiwa hapa duniani. Sasa ngoja nikuelekeze kwa mfano. Sisi wote tuko hapa duniani ili kuujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo unachukulia ufalme wa Mungu ndio tuseme nyumba, ndio nyumba tunatakiwa tuijenge. Sisi wote ni mafundi, tunatakiwa tujenge nyumba ambayo ndio ufalme wa Mungu. Hii ndio nyumba inataka kujengwa. Ili hii nyumba ijengwe ikamilike, tunahitaji fundi anayejenga, yule anayeanza msingi mpaka anamaliza kujenga. Halafu kuna yule fundi anakuja, fundi bomba, anafunga mabomba ya maji ili maji yaweze kuwepo ndani ya nyumba. Halafu tuna fundi wa umeme, anakuja anafunga nyaya zake vizuri za umeme, umeme unaletwa. Halafu kuna yule fundi ambaye anafanya finishing, ndio yule tunasema anapaka rangi, anadecorate na kila kitu. Umeona? Hawa mafundi wote, kila fundi hapa ana vifaa vyake. Vifaa vya huyu haviwezi kufanya kazi kwa huyu, vifaa vya huyu haviwezi kufanya kazi kwa huyu, vifaa vya huyu haviwezi kufanya kazi kwa huyu, lakini wanategemeana. Huyu akikosea anaweza kumpa huyu tabu, huyu akikosea anaweza kumpa huyu changamoto, huyu akikosea anaweza kumpa huyu changamoto. Mwisho wa siku nyumba inakuwa haijajengwa vizuri. Kwa hiyo ni lazima hawa mafundi kila mmoja afanye vizuri kwa nafasi yake. Kwa nini huyu amonee huyu wivu? Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu wana vifaa kwanza tofauti. Huyu wa kujenga ana matofali, huyu wa umeme ana soketi. Ni vitu viwili tofauti. Wanaoneana wivu kwa namna ipi? Hawawezi kuoneana wivu kwa sababu kila mtu anatambua nafasi yake. Kila mtu anajua kwamba mimi ni fundi wa rangi, mimi ni fundi wa umeme, mimi ni fundi wa maji, mimi ni fundi wa ujenzi. Kwa hiyo kila fundi lazima amuheshimu mwenzie, kwa sababu wote wana umuhimu katika kujenga nyumba. Ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Sisi sote tunajenga ufalme wa Mungu. Hutakiwi kumuonea mtu mwingine wivu, kwa sababu kila mtu ana kazi yake na kila mtu kazi yake ni muhimu mbele za Mungu. Hakuna mtu ambaye tunasema yeye kazi yake ni muhimu zaidi kuliko wengine. Wote ni mafundi wa kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Somo litaendelea kule YouTube. Mungu akubariki sana.